Live on live kutokea hapa Hadi Pro Studio za Sinza, tukiwa kwenye listening event ya mtumishi wa Mungu Rehema Simfukwe ambaye leo ana premiere nyimbo audio pamoja na video ya Bwana Umetamalaki, na pembeni yangu nipo na the most prominent guitarist in Tanzania. Bwana Yesu asifiwe.
Amina, amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amina za uzima.
Nzuri kabisa.
You are most anointed guitarist in town.
Ah, glory to God.
Amina. Nataka tuzungumze kuhusu ibada yako ambayo unatarajiwa kuifanya, workshop ya mziki. I just want people to know kuhusu workshop hiyo in details.
Okay, tutakuwa na kwanza kabisa namshukuru Mungu kwa kunipa kibali hichi cha kuandaa ibada kubwa. Ni ibada kwanza. Tutakuwa na ibada The Hub Experience, pamoja tutakuwa na workshop ya musician. Workshop ya musician ni semina kwa ajili ya wanamuziki, ma sound engineers pamoja na watu wa digital platform zote, na tutaifanya tarehe 16 mwezi wa 9, itakuwa ni hapa Sinza Rock kwenye kanisa la Reality of Christ, kwa kifupi inaitwa Rock. Kwa hiyo wewe mwimbaji, mwanamuziki unayependa sound engineers, producers, kuna link pale inatembea sana, join pale, itakuhusu sana. Tarehe 16 ni ya kwako wewe, hutaki kukosa, wewe hutaki kukosa. Alafu Jumapili tarehe 17 sasa ni wote tunakuja kumwabudu Mungu na kumsifu Mungu katika roho na kweli, tukihudumiwa kupitia Hapo Experience Kinubi.
Okay. Je, watu wanatamani kujua pia event hiyo itakuwa na kiingilio au mlangoni utaratibu ukoje?
Hapana, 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 ni free, ni free of charge. Yaani siku ya Jumapili njoo free of charge, lakini kwa wale wanamuziki ni link tu, kuna link una join, una click, yeah, unajiregister free for free.
Ambao unajiregister.
Unaangalia wewe ni mwimbaji, unaenda kwenye uimbaji. Wewe ni mwanamuziki, unapiga chombo gani? Kama ni gitaa, unaenda kwenye gitaa. Kama ni bass, unaenda kwenye bass. Kama ni keys, kama ni saxophone. Na Mungu ametubariki, siku hiyo tutakuwa na tuzo za heshima.
Oh yeah.
Siku ya ibada sasa tutakuwa na tuzo za heshima kuheshimu mchango wa wale ambao wameweza kuitumikia.
Kutengeneza njia kwa ajili ya nyinyi sasa, kizazi chenu na kizazi cha wanamuziki wengine pia.
Yeah, yes, kabisa.
Okay. Tuzungumze sasa, tutoke kwenye ibada yako twende upande mwingine. Watu wengi wanakufahamu kaka, kama ulikuwa unafanya muziki kwenye huo upande wa pili, ulikuwa unafanya muziki secular. I mean, ulikuwa guitarist wa upande huo kwingine. I don't want to mention that because ni illegal, lakini ulikuwa huko. I just want to know, na watu pia wanatamani kujua process nzima, mchakato huo wa kubadilishwa kutoka kule ulipokuwa mpaka sasa umerudi tena kundini, naweza nikasema huo mchakato, process ilikuwaje, na wakati unafanya maamuzi, how did you take, muda ulikuwaje mpaka kuamua sasa rasmi nataka nitoke nilipokuwa nije huku?
Kwa kweli ni Mungu peke yake ndo aliniwezesha kunipitisha katika huo mchakato, kwa sababu he's the one ambaye aliniita na mimi nikakubali kutii, na hilo ni jukumu moja. Yani akikuita task ya kwanza, ukitii task ya pili, ukianza kuingia kwenye mchakato task ya tatu. Kwa hivyo vyote mimi nilivikubali na nikaanza kuishi navyo. Namshukuru Mungu kwa kweli, moto ulikuwa ni mkali, lakini Mungu alinipa Roho Mtakatifu, alinipa neema ya kuweza kupita katika huo moto, na end of the day sasa tunaanza kuona matunda ya kutii. As you see the Hub Experience, as you see tuna host the most biggest bassist in Africa.
Yeah, ndo kama hiyo kuna hapa experience. Yeah.
Yeah.
Mungu akubariki sana. We hope to see you kwenye Hapa Experience na tuzo za heshima pia.
Amen, amen. Amen, amen.
Kwa umesema utaratibu utakuwaje kama kuna mwanamuziki ataingia kwenye link na
Amen, amen. Yeah, kama wewe ni musician, tarehe 16 inakuhusu wewe sana. Kama wewe ni mwimbaji, tarehe 16 ni ya kwako. Kama wewe ni producer, tarehe 16 ni ya kwako. Kama ni sound engineer, tarehe 16 ni ya kwako. Kama wewe unapenda masuala ya digital platform, tarehe 16 ni ya kwako.
tarehe 16 ni ya kwake.
Yeah, kuna link inatembea, you just click there, una join, unajiregister na Mungu atakubariki.
Mungu akubariki sana.
Na naamini utabarikiwa sana.
God bless you. Amina.
Amen.
Okay, have a nice time. Okay, tulikuwa na mmoja kati ya watu ambao wameweza kuhudhuria ibada hii ya mtumishi wa Mungu Rehema Simfukwe, listening event ya wimbo ambao unatoka audio pamoja na video ya Bwana Umetamalaki.
Amen, amen.
And now we are about to have another person hapa. Kiba, you're welcome. Tuanze kwanza kwenye outfit kuanzia juu mpaka chini, hesabu zinasoma shilingi ngapi?
Ah, naomba nisitaje.
Chap chap.
Naomba nisitaje sababu yake.
Lakini umependeza. Hii premiere leo na hii listening ya leo kwa kweli umeitendea haki.
Kupendeza pia ni jadi yangu kwa sababu mimi ni mtu wa fashion.
Amina. Naomba uzungumze na watu leo kwenye hii ibada umeplay part kama nani?
Kama mpambaji na kufanya designing ya ndani.
Yes, kwa umefanya designing pamoja na umefanya upambaji.
Yeah, exactly.
Okay, vijana wengi ambao wanamaliza chuo labda au wanamaliza kusoma, mara nyingi perception zao zimekuwa zikiwaelekeza zaidi kwenye kuajiriwa, lakini wewe ni kijana mdogo tena wa Kitanzania. Leo umeplay part kwenye ibada hii kama interior designer I can say, na umetengeneza hii photo booth. Experience yako ikoje?
Mimi ni mtu ambaye nimejikita sana kama deco kwenye decoration kwa sababu ni kitu ambacho nimeanza muda mrefu. I remember nilianza nikiwa nyumbani na nishawahi kuelezea hichi kitu ulivyo ni interview at the first time. Kwa hiyo nimeanza huko nyumbani, nilivyoanza kwenda, I mean O level, A level. Kwa hiyo the way ninavyo move forward ndo ninavyozidi kuwa advanced. Yani nimefika chuoni mambo yakabadilika kidogo, kwa mpaka nilipofika hapa naweza nikasema kwamba nimekuwa, kwa sababu hata pia watu ambao nafanya nao kazi, wewe pia ni shahidi, wakina Rehema Simfukwe na watu ambao ana watu wengi nyuma yao.
Yeah.
Kwa hiyo ninamshukuru Mungu pia katika hilo.
Experience yako ndani ya hicho kipindi kifupi cha kufanya kazi na Rehema, kwa naweza nikasema kwa kipindi ambacho umefanya kazi na Rehema, experience yako baina ya kufanya naye kazi ipoje?
Experience yangu ambayo nimeipata baina ya kufanya kazi na dada Rehema ni nzuri. Kwa sababu Rehema kama nilivyokuambia ni mtu ambaye ana watu wengi, na kupitia yeye pia nimewapata wateja wengine wapya, na mpaka sasa hivi tokea nimefanya naye kazi, kwa sababu kazi ya kwanza kufanya na dada Rehema ni kazi ya Shata Africa Beauty Store. Kwa hiyo nilivyofanyia kazi wakaona kazi ni nzuri, wakavutiwa. Kwa hiyo wakaniunganisha na watu wengine, na watu pia ambao walihudhuria kwenye ile event walinitafuta kwa sababu dada Rehema akiuliza kwamba nani aliyowapambia, anawapa namba zangu. Kwa hiyo walinitafuta, nikaendelea kufanya nao kazi. Kwa mpaka sasa hivi nimefanya nao kazi tena kwa sababu wameona kazi zangu ni nzuri.
Mungu akubariki sana.
Kwa hiyo that is my experience.
Yeah, God bless you.
Thank you.
Nategemea kwamba utaenjoy huko ndani.
Exactly.
Okay, tulikuwa na moja kati ya watu ambao wao wali play part katika ibada hii kama decorator, na kama unavyoona kazi yake ni njema sana. Endelea kubaki nasi kwa ajili ya updates mbalimbali.
Thanksgiving night.
Sababu ni nyingi, lakini kubwa zaidi ni kwa sababu tumeuona mkono wa Mungu na kumshukuru Mungu iko kibiblia.
Kabisa.
Na tunamwamini Mungu kwamba unapomshukuru anaongeza zaidi. Kwa hiyo hatumshukuru kwa sababu ataongeza, lakini tunamshukuru kwa sababu amefanya zaidi yale ambayo tulikuwa tumeyatarajia.
Okay.
Yeah.
Natamani kujua sasa kwa nini tumefanya eneo hili dogo na Rehema watu wengi wanakupenda sana, wangetamani kuwa sehemu na wenyewe waje wakuone. Kwa nini tuliamua tu kuwa watu wachache hapa?
Labda tu niseme kwanza hatukuwa tumeplani kufanya hivi, wewe mwenyewe unaelewa.
Kabisa.
Hatukuwa tumeplani, lakini Mungu ametusemesha I think 2 days before, na sisi tukatii, kazi yetu ni kutii. Kwa hiyo tukatii kufanya, na ndio maana ikawa hata ni ngumu kusema tunaitangaza kwa watu kwa sababu imekuwa ni very short notice, lakini kwa sababu Mungu ameamua tufanye, ndio maana ikabidi tutii tufanye.
Okay.
Na ninashukuru sana kwa wote ambao wameonyesha mwitikio wa kuja kumshukuru Mungu pamoja na sisi. Hiyo kwangu sisi, kwetu sisi kama timu halisi, tunasikia sana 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 kunyenyekea na kumheshimu Mungu.
Okay. Kuna wimbo unatoka kesho. Nilitamani kidogo uongelee. Kwa nini wimbo mmoja na sio hata 2, 3, 4, 5?
Ni wimbo mmoja kwa sababu Mungu ametuambia tutoe wimbo mmoja, na naamini kuna wakati ataturuhusu tutoe nyimbo mbili, tutoe nyimbo tano, tutoe nyimbo 10. But kwa kesho ni wimbo mmoja na unaitwa Umetamalaki. Utapatikana kwenye YouTube channel yangu ya Rehema Simfukwe, lakini pia utapatikana kwenye digital platform zote. Ni wimbo wa kumwadhimisha Mungu, ni wimbo wa kumtukuza Mungu. Yeah.
Okay, plan ya kutoa nyimbo nyie kama Halisi Ministry mmepangaje? Huwa labda kwa mwezi mmoja mnatoa, miezi mitano huwaga mna utaratibu au tu ni pale ambapo Roho anasema?
Pale ambako Roho anasema.
Nimekujibia, nimesikitika.
Pale ambako Roho anasema, kwa sababu kuna wakati tunaweza tukakata, kwa mfano kama this time tumekaa miezi I think ni 5, Mungu ametuambia tena tutoe. Last year tulikaa mwaka mzima, Mungu akatuambia tutoe. Kwa hiyo hivyo inategemea na Mungu anaamua nini kwa majira gani.
Okay. Nikiwa nakaribia kukuruhusu uende ukaketi, natamani kujua nyimbo zinazotoka nafikiri zimetoka kwenye ile album ambayo umeitoa, ambao pia wimbo wa Ndio umetokea humo na ulifanya nyimbo nyingi sana. Tuna plan ya kufanya nani kitu kingine, project nyingine?
Sasa hayo yako ndani ya bracket, lakini yaliyoko ndani ni mengi zaidi.
Okay. Okay.
Kwa hiyo tuendelee tu kufuatiliana kwenye mitandao, yako mengi ambayo Mungu anaendelea kutusemesha kila itwapo leo, na tunamwamini kwa zaidi. Biblia inasema utukufu wa mwisho utakuwa mkubwa kuliko wa kwanza. Kwa hiyo hata hayo ambayo tumeyafanya, tunaamini mwisho yatakuwa ni makubwa kuliko ambayo tumeshayafanya. So tunamwamini Mungu, tuendelee kuombeana, tuendelee kufuatiliana kwenye mitandao yetu, na kile ambacho Mungu atakuwa anatuambia tufanye tutakuwa tunakifanya kwa uaminifu.
Okay, hapa Tanzania nzima sasa inakuangalia na watazamaji hapo hawatatoka mpaka waone kile kitu ambacho Mungu amekupa siku ya leo. Unawaambiaje hao watazamaji wategemee nini sasa leo?
Leo wategemee kumshukuru Mungu.
Okay.
Theme yetu kubwa ya ibada ni kumshukuru Mungu, lakini pia tuna surprise ambazo tumeziandaa.
Mungu akubariki sana na kutakie ibada njema.
Amen. Asante sana.
Amen. Karibu.
Yes.
Mtumishi wa Mungu.
Naam, naam.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
Majina yako unaitwa nani?
Mi naitwa Freeman Mbonea.
Nikahisi unasema unaitwa Freeman Mbowe. Kumbe ni Freeman?
Mbonea.
Okay, aha, niambie unamfahamu vipi Rehema?
Rehema ni dada yangu kabisa cause tumelelewa nyumba moja.
Mmelelewa nyumba moja.
Yes.
Okay, aha, niambie sasa tunategemea nini usiku wa leo wa Thanksgiving night?
Kwa kweli tutegemee vitu vizuri na I hope mtafurahia.
Kwa nini hamjamwambia Rehema sasa kitu kama hichi? Kwa sababu na watu wengi wanampenda.
Yeah.
Akifanye tu hadharani watu wote waweze kufika. Kuna watu wangetamani kuja hapa.
Kwa kweli unajua kwenye hili jambo hii ni sanaa, na sanaa pia inatakiwa uwe na ubunifu. Kwa hiyo ni moja ya ubunifu wa kuachilia vitu vizuri. Yeah.
Okay, ni moja kati ya ubunifu wa kuatilia vitu vizuri.
Yes.
Basi Mungu akubariki sana, moja kwao kabla haujaondoka.
Kwa kweli watazamaji, mi niwatakie tu vitu vizuri vinakuja, kwa hiyo muwe macho.
Moyo macho. Mungu akubariki sana.
Yes, yes. Asante sana.
Uwe na usiku mwema sasa, maana najua tutaonana tena.
Asante sana. Okay, asante.
Bado tuko nje tunapokea wageni, ni wengi sana, watu wanazidi kuja, watu wamependeza kwa ajili ya Thanksgiving night. Tuko moja kwa moja kutokea Hadi Pro. Naona kuna mama yangu yuko hapa. Namuona amependeza kweli kweli. Vitu vinawaka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
Unaitwa nani?
Naitwa Lisa Mbukilo.
Karibu sana kwenye Thanksgiving night.
Asante na shukuru.
Natamani kufahamu, uniambie unamfahamu vipi Rehema Simfukwe?
Rehema mimi ni mdogo wangu kabisa, mimi dadake wa kwanza kuzaliwa na ni mlezi wa Rehema Simfukwe. Nimeanza kuishi naye tokea iko darasa la 5 mpaka anaolewa. Kwa hiyo mimi ni sawa na mamake mzazi kabisa.
Okay, ndio maana mnafanana fanana. Nilivyokuona pale nikasema yule sio Rehema yule, kumbe ni dada yake.
Mimi dada yake.
Rehema akiwa mdogo mdogo alikuwa anaimba Rehema au imetokea tu hapa katikati mkashangaa?
Rehema tokea akiwa mdogo alikuwa anapenda sana kuimba na alikuwa anakusanya watoto wengi sana nyumbani, anaimba nao, yeye akiwa kama leader. Kwa hiyo tuligundua hicho kipaji chake Rehema tokea akiwa mdogo, tukaamua kukikuza hicho kipaji na tunamshukuru Mungu kwamba Mungu ameona kazi yake na ameona utumishi wake na mpaka hapa alipofikia tunamtukuza Mungu kwa ajili yake.
Amen, amen. Hapa tuko live. Natamani uambie watazamaji wa Rock TV nini wategemee kwenye hii ibada ya kumshukuru Mungu ya mtumishi wa Mungu Rehema Simfukwe.
Wategemee kumuona Mungu sana, kufunguliwa zaidi kwa sasa kwa huu wimbo ambao unaofuata kwamba umetamalaki, yani kila mmoja ajue kwamba Yesu ametamalaki kwenye familia, ametamalaki kwenye maisha yetu, ametamalaki kwenye kazi zetu. Hata mimi mwenyewe binafsi niko tayari kumpokea Yesu ambaye ametamalaki kwenye maisha yangu. Kwa hiyo ninaamini kabisa watu watafunguliwa kupitia huu wimbo Yesu ametamalaki.
Mungu akubariki sana.
Amen.
Nenda ndani na ukafurahie ibada.
Amen, asante.
Amen. Mtazamaji wa Rock TV, huyu alikuwa ni dada yake kabisa na Rehema. Alikuwa ni dada yake kabisa na Rehema Simfukwe. Anasema yeye ni kama mama yake kabisa, amemlea. Na Rehema ameanza kuimba tangu akiwa mdogo kabisa. Kwa hiyo hawajashangaa wa kumuona Rehema Simfukwe anaimba. Na huyu tunayemzungumzia sasa hivi ni mwimbaji mkubwa sana Tanzania na East Africa kwa ujumla. Hii ni Rock TV na mtazamaji usitoke kwenye TV yako na kulink moja kwa moja tunarudi ndani ukaendelee kuona vitu vinavyoendelea kule ndani, lakini tutakuwa tunakwenda tunarudi, tunakwenda tunarudi, tunakwenda tunarudi, ili uone wanaopita hapa, wanaohudhuria na wale walioko ndani, nini kinaendelea kule. Usitoke kwenye TV yako.
Tuko na moja kati ya watu ambao wameweza kushiriki ibada hii ya Thanksgiving ya mtumishi wa Mungu Rehema Simfukwe. Mtumishi Kuya Creation, Bwana Yesu asifiwe.
Amina, za kwako?
Amina za uzima.
Salama kabisa.
Hongera kwa kupendeza.
Thank you.
Yes, umekuwa ni mmoja kati ya designers ambao wameshiriki kudesign nguo za watumishi wengi wa Mungu kwenye ibada za live recording, kwenye ibada kama hizi za Thanksgiving, na pia umeshiriki kuwavalisha backup wao. The transformation of fashion industry haswa kwenye gospel ministry, muziki wa injili, unaizungumziaje?
Ni kubwa. Honestly, kwa sasa hivi tunaenda vizuri. Zamani ilikuwa kuna ile mindset kwamba ukiwa mcha Mungu basi watu wanategemea uwe rafurafu.
Ya, huwezi kupendeza.
Yes, haupendezi, mnyonge, yani una yale manguo makubwa yanayoburuza.
Mapande sita.
Yes, mapande sita yameenda tu bu. Yani uwe binti, uwe mama, mnakuwa mna mionekano ile inayofanana. Lakini at least sasa hivi watu wana ile awareness kwamba nina Kristo, natakiwa kumwakilisha kwa kuonekana vizuri, sio tu kama ni kuimba au kama ni kuhubiri, lakini pia natakiwa niwe presentable hata kwa muonekano wangu. Nikiwaambia watu nina Yesu, basi wavutiwe kuwa na Yesu ambaye mimi ninaye. So at least sasa hivi tunaelekea pazuri, tunaendelea kufanya transformation, lakini tuko pazuri so far.
Yes, designing, fashion and designing. Makanisani kumekuwa na tatizo kubwa sana siku hizi, wahubiri wengi wamekuwa wakihubiri hasa kwa wadada upande wa mavazi. Watumishi wengi wa Mungu wanalalamika kuhusu mavazi ya mabinti, muda mwingine anakuwa yana tight sana, labda muda mwingine anakuwa
Hata unanisema sasa, japo hatupo kanisani.
hapa ya muda mwingine anakuwa amepanda juu kidogo. Zungumza na mabinti hasa kwenye swala la mavazi. Mavazi ya kanisani, je, anaweza akawa mavazi ya kuendea fukweni?
Hapana, tunapozungumzia kupendeza, let's look good in Christ, lakini haimaanishi uvae uchi. Kupendeza sio kuvaa uchi au kupendeza sio kujiminya sana, ubanwe sana au ufanyeje sana, hapana. Yaani kuwa smart, kuwa nadhifu wanasemaga ni kwa namna tu ambavyo umejiweka. Unaweza ukasuka nywele yako hata kama ni mistari, lakini mistari ambayo umesuka katika standard yako nzuri, ukawa msafi. Unaweza ukavaa koti yako lakini ukawa smart. Sio lazima uende kanisani ukiwa bega moja limekaa hivi, labda ziwa moja liko nje hivyo, mapaja nini. Hapana, sio lazima. Yaani tupendeze, lakini occasionally. Tunapoenda kanisani tuwe kanisani, tusiwatoe wengine. Tunapoenda bichi tuwe bichi. Yani hata ile mentality ya kwamba nimeokoka basi nikienda kanisani, I mean bichi, siwezi kuvaa mavazi ya bichi. Tuibuke tu, yani tuwe on fashion accordingly. Tuishi Ukristo, tumwakilishe Kristo hata mtaani kwetu kwa kupendeza. Kupendeza sio tu kukaa uchi. Yeah.
Ya, kwenye Instagram, Facebook unapatikana kama
Kuya Creations.
Okay, kwa watu pia wanaofuatilia kurasa zako za mitandao ya kijamii, watu wengi, ministers wengi wanakuwa wana tatizo sana la kufanya kazi na fashion designers, labda kulingana na bei au labda na wao bajeti zao zipoje. Kwako wewe ipoje hasa kwenye swala la budget?
Kwanza kabisa mimi napompokea mteja yoyote yule, sio tu live recordings au sio tu mtumishi wa Mungu yoyote yule, ninakusikiliza wewe kwanza. Yaani priority yangu ni wewe unapenda nini, una shingapi, bajeti yako ikoje. And then from that budget, unajua kupendeza sio lazima uwe na malaki au mamilioni. Unaweza ukawa una 20,000 alafu tukatengeneza kitu kinachoendana na 20,000 na bado ukapendeza. Kwa hiyo mimi binafsi huwa ninampa mteja kwanza nafasi ya kuniambia bajeti yake ikoje, asiumie, mimi pia nisiumie. Lakini baada ya hapo nakuuliza unapenda nini, unataka designing ya namna gani? Then nitakwambia kwa designing yako hii the way ilivyo kwa bajeti hii hatuwezi kuikamilisha unless otherwise tupunguze hiki, tuweke hiki, tutoe hiki, tuweke hiki ili tupate kitu kizuri, at the same time usiumie, mimi pia nisiumie. Hivyo.
Yeah, Mungu akubariki.
Amen. Thank you.
Okay, have a nice time.
Thank you.
Niko na rais wa shirikisho la muziki Nchini Tanzania, lakini pia yeye ni rais wa chama cha muziki wa Injili nchini Tanzania CHAMWITA, right? Yes, anaitwa Pastor Ado November. Siku 5 zilizopita ulituandikia kitu kwenye Instagram ukizungumzia kuhusu watu ambao wanajirekodi nyimbo za gospel lakini hawapati badiliko, na ujumbe wako moja kwa moja uliwahusu waimbaji. Nataka uielezee vizuri nini kilikuwa kinapita kwenye akili yako wakati unaandika ile posti.
Kwanza niseme kitu kimoja kichwa kinapita kwenye akili yangu kwa sababu naona yani mtu anatengeneza wimbo studio, lakini anazungumza anasema nyimbo hii ikitoka tu lazima nimrushie fulani ajirekodi ili nyimbo ipate umaarufu. Alafu hawa wenyewe ambao wanajirekodi, unakuta clip ile ambayo anajirekodi anacheza nyimbo ya John Pazia, inayofuata ameshika pombe, yani anaendelea na maisha yake ya club. Sawa? Sasa hatukatazi watu kufanya vitu hivyo. Huwezi kufanya hivyo kwenye Qurani. Ndugu zangu Waislamu wanaojua dini vizuri, wanaomjua Mungu wao vizuri, wakakuachia. Lakini mzaa huu tunao kwenye Injili peke yake. Sawa? Leo Qurani huwezi kuishika ukanukuu mistari ukaitamka, baada ya dakika mbili ukaonekana wewe unafanya mchezo ambao unakufuru ile Qurani. Sasa kwa sababu hatusemi, sio kwamba tunafurahia. Kwa nazungumza kwamba neno la Mungu linasema ya kwamba kusifu kuna wapasa wanyoofu wa mioyo. Ni kweli kila mwenye pumzi amsifu Bwana, haleluya. Lakini kusifu kuna wapasa wanyoofu wa mioyo. Wewe ambaye unataka kumsifu Mungu, basi uwe mnyofu wa nini? Wa moyo. Na Biblia inasema ya kwamba Mungu hawasikii wenye dhambi, ila mtu akienda kwa toba Mungu humsikia huyo. Sasa tusipepese maneno, tusipepese maneno, waache mara moja, kwa sababu huyo Mungu anayemchezea hadharani atawaibisha hadharani. Mungu hadhihakiwi, apandacho mwanadamu ndicho atakachovuna. Sizungumzi kwa ubaya, lakini how come John, nazungumza na wewe sasa hivi unajirekodi wimbo wa fulani na yeye ndiye amekutuma, lakini huyo fulani anajua kwamba wewe unaishi maisha ya kumtangaza shetani. Leo hii shetani anatusaidia sisi kuhubiri. Tumekosa nguvu za Mungu kiasi hicho mpaka promotion watupe watu ambao hawajamkiri Yesu. Tunakosaje muda wa kwenye magoti? Kwa nikiwa kama kiongozi wa wanamuziki wa Injili, nina jukumu la kuonyesha njia kama kiongozi wao, kwa sababu Mungu akitaka kupanish wanamuziki wa Injili lazima pia atanitazama mimi kama kiongozi. Otherwise ni staff kwa kiongozi. Lakini kama ni kiongozi lazima niseme ukweli. Nimehudumu kwenye muziki hii, nimezungumza leo tangu enzi akina Ema Chichi, akina Chibalonza, akina Sedekia, nimeona natambua pale ambapo mwanamuziki anaweza kukaa muda mrefu kwenye soko na anaweza asikae muda mrefu kwenye soko. Sawa. Mtu mmoja, mwanamuziki mmoja wa Injili, wimbo wake ulipata umaarufu mkubwa sana. Nikamuita pembeni nikamwambia usitoe nyimbo nyingine. Ah, wananipenda sana, natoa nyingine. Anadhani kutoa nyimbo ilikuwa ni akili yake. Kumbe wimbo huwa anauachilia Mungu, anapitisha kwa mtu. Alipotoa ule wimbo wa pili uliua wimbo wake ule wa kwanza, na mpaka leo ni mwanamuziki wa kawaida. Issue ni kwamba ule wimbo umetoka mzuri, umekaa tu miezi mitatu minne ukiwa umeshika vizuri, mitano sita, anang'ang'ania kutoa mwingine wakati ule bado haujamaliza kufanya kazi ambayo Mungu alileta hapa duniani. Unajua wanamuziki ndio sisi pekee Mungu ametupa neema. Unaweza kutoa wimbo mmoja kukaa miaka 10. Mhubiri hawezi kuhubiri mahubiri aina moja hata Jumapili tatu tu watasema anaboa. Sasa kama ni Mungu ndiye amekupitishia nyimbo, yule Mungu ambaye ulikuwa unamwambia Mungu nikitoka nitakutumikia, basi ndio huyu ukishatoa wimbo mwambie Mungu wimbo huu utangaze. Kwa nini album ya kwanza mwanamuziki huyu wa Injili, huyu star huyu au huyu wa kawaida alimtafuta Mungu kwenye magoti? Ya pili anataka eti yeye influencers ndio wamsaidie yeye kumtangaza. Jamani, hii ni sawa? Hii imekaa sawa sawa? Haiwezekani. Na mimi nasema kabisa kwamba hii michezo tunaifanya huku. Wewe tafuta, ushakuta shehe shoga. Lakini kuna makanisa sasa hivi yana mashoga watumishi wa Mungu, wanaojiita watumishi wa Mungu. Kuna waimbaji wa nyimbo za Injili mashoga. Sawa. Ushakuta mwimbaji wa kaswida za Kiislamu ni shoga? Au anajitangaza kwamba mimi ni shoga? Ushawahi kukuta hata wazungu wanasema kwenye msikiti mruhusu mashoga? Where? Tunamchezea huyu Mungu.
Na tusiruhusu. Wewe John unaruhusu? Nikuulize swali.
Hapana.
Sasa mtangazaji, naomba nimuulize John, unaruhusu mtu kumpelekea mtu mwingine amtangaze yeye ajisnap afu yule mtu arudi kwenye pombe?
Hapana, hiyo siwezi kuruhusu.
Huwezi kuruhusu. Kwa hiyo nadhani haya ni majibu ya John Pazia, ni majibu ya kwangu mimi. Mungu atubariki sana, lakini atatudai kama tutakuwa makini.
Ushiriki wa waimbaji wa muziki wa Injili kwenye dhifa za kiserikali hatuoni, na wapi watu wamekwama? Hamwapi mwaliko ama ni nini kama kiongozi wao?
John, sidhani. Leo mchana nimetoka kwenye shughuli ya watu wa benki ya CRDB, wamekutana na wanamuziki takriban 250. Yaani watu wa sanaa zote 250. Wa gospel walikuwa zaidi ya 50. Na kuna mikopo alitoa Mama Samia ile ya milioni 50 50 ambayo haina riba, ambao wamepata mingi zaidi ni wanamuziki wa Injili. Kwa hiyo tukisema hawashiriki, labda unajua mkopo ni siri, lakini people are enjoying, maisha yanaendelea, wanatumiwa. Nimemfurahia sana Ambwene juzi, aliitwa kwenye shughuli ya COSOTA. Nadhani unafahamu. Ilikuwa ni shughuli ya kawaida kabisa. Kafika pale kaimba nyimbo za gospel. Hakutaka kuimba nyimbo za kuwafurahisha watu. Kaimba nyimbo za kumtangaza Yesu. And that should be. Wewe mtu wa Injili, tangaza Injili. Hakuna kubalance balance hapa. Wa Injili amtangaza nani? Yesu Kristo. Yule ambaye sio wa Injili aendelee na njia yake. Mwenye dhambi endelea kutenda dhambi. Mtakatifu endelea kujitakasa. Ziko wapi zile nyimbo za kina Rose Muhando? Za aina hiyo. We want those gospel songs. Kwa hiyo yani tunatamani sana. Na mimi namshukuru Mungu, dadangu Rose Muhando yupo. Kwa nadhani ataendelea, Mungu ataendelea kumtumia kwenye viwango. Amen.
Amen. Thank you so much, President. Wish all the best.
Usiku mwema, alamsiki, siku njema. Muda mwema. Naitwa Ado November. Unatazama Pazia TV. Alright, ya mwisho. Utabaki kuwa Mungu, utabaki kuwa Mungu, utabaki kuwa Mungu, Jehova Shama. Bwana ulisema, Bwana ulisema, Bwana ulisema, wanipenda upeo. John Pazia aniache kama wewe wanipenda, hey. John Mimi hallelujah. Good night, usiku mwema.
Good night, sir.
Unatazama Pazia TV.
Yes, with Ado November.